Tumerejea tena na wakati huu ni uchambuzi kuelekea mchezo wa leo jioni, na niko hapa na wachezaji ambao wameshaitumikia taifa hili kwenye ngazi hiyo ya timu ya taifa. Kupata mawili matatu kutoka kwa watu ambao ni so walishuhudia, maana wako walioshuhudia walikuwa jukwani, wako ambao wameshiriki moja kwa moja, wameparticipate kwenye timu ya taifa kwa nyakati tofauti, kwa miaka tofauti tofauti. Kwa timu ya taifa inapocheza, ukizungumza nao unazungumza na watu ambao wana experience na hilo jambo. Na muda huu niungane na Adolf Rishard, karibu sana. Lakini vile vile Dua Said, karibu sana.
Asante.
Pamoja na Keneth Mkapa, karibu sana.
Shukrani.
Hivi rafiki yako Itutukigi yupo?
Yupo.
Muda sijamuona.
Yupo, ananiogopa mpaka saa hizi.
Mpaka leo bado. Story yenu nikikumbuka wanacheka sana ile bwana. Timu ya taifa inacheza kwa nyakati tofauti, yote mmecheza timu ya taifa. Moja ya jambo ambalo mimi kidogo limenisumbua kichwani ni nchi ambayo uko nao group moja, alafu wewe kwenda kucheza mechi zako za nyumbani kwake na kafu akakubali. Wewe Kenny, haikusumbua kidogo kwamba Niger mechi zao wanazichezea Morocco na wako kundi moja na Morocco?
Wao kwao naona kama imekuwa nafuu. Nadhani watakuwa na kuna vitu ambavyo wao watakuwa wanafaidika navyo kimazingira ambavyo wanadhani ya kwamba itakuwa msaada kwa timu mbali ya Morocco ambayo watacheza nayo kule ugenini ambako wao ndo wanakuita nyumbani. Kwa hiyo itakuwa na kwa upande wao advantage ambao wao wanahisi ya kuwa ipo. Nadhani ni swala la mpango, kwamba kuna mpango fulani ambao wao wanafikiri kwamba watapata hiyo faida. Na moja ni kama ulivyotangulia kusema ya kuwa sasa hivi wana wachezaji wengi ambao wanatoka Ulaya. Kwa hiyo pale wanakatisha tu kidogo, wamefika. Kufanya meeting point inakuwa rahisi. Na wao kuja kufanyia mazoezi kwa siku mbili tatu ambazo watakuwa wanatoka au wachezaji kwenye majukumu yao ya vilabu kuja pale itakuwa rahisi zaidi. Kimbinu unaweza kusema pia wameona itakuwa na faida kwao kwa sababu ya kuwahangaisha na hasa sisi timu ya taifa ya Tanzania. Ukiangalia tutakuwa na safari mbili kule ambazo kimazingira, miundombinu ya usafiri kwenda kule inakuchukua siku tatu nafikiri. Mpaka
Msipopata flight ya moja kwa moja kama hii mama alotoa.
hilo ni jambo zuri na nipongeze sana serikali kwa sababu wanawafanya wale wachezaji wawe katika hali ya utimamu wa mwili na kiakili. Utapoteza kitu kidogo tu sana ile ya masuala ya mazingira, lakini baada ya hapo masaa kadhaa unakaa. Na nadhani mwalimu tuliye naye ambaye anatoka ukanda ule, tunapata msaada mkubwa sana wa kujua ABC za watu ambao tunapambana nao wa ukanda ule wa kule. Kwa hiyo mimi nahisi ni mkakati ambayo wale jamaa wamejiwekea kwa ajili ya kujisaidia, moja kwenye hiyo swala la kukutana kirahisi alafu kucheza hapo na kurudi katika vilabu vyao. Lakini vingine tukienda kucheza sisi kule tunaona tunacheza hapa, hawa jamaa wanatuona, alafu tunatoka hapa tunaenda, ndio ukubwa wenyewe sasa tunaenda nao.
Shughuli.
Hayo mafanikio tunayaona basi yanaendana na haya makando kando ambayo tunayapitia.
Sawa, Dua, kwa upande wako unacheza ugenini sehemu ambapo mtu unakuja kukutana naye mchezo unaofuata siku tatu mbele, anakuona unacheza kwake. Yeye ana vitu vingi vya kusababisha kuone, kukusoma, kukufahamu, alafu unaenda kurudiana naye kwake, au mazingira tu yenyewe jinsi yalivyo. Nasema kwa huku kwetu tungehisi labda Niger amepangwa na Morocco bana, we njoo huku mambo mengine niachie mimi. Kwako wewe kuna kauka kasi pengine au wenzetu wameadvance sana, hilo sio issue kabisa.
Kwangu mimi naona kwa sasa hivi hiyo sio issue kubwa sana. Kwa Sababu soka la sasa hivi halina mwenyeji, halina mgeni. Ni wewe mwenyewe utavyokuwa umejipanga ndio unaweza ukapata ushindi uwanjani. Zamani tulikuwa tukisema bwana, kamsoma mpinzani, kaona jinsi anavyocheza, lakini sasa hivi timu inafungwa nyumbani.
Na Nigeria pata tabu sana jana kusawazisha 1-1.
Si umeona Mpaka wanakuja kusawazisha. Nigeria zamani ulikuwa ukisikia timu imefika pale Nigeria inafungwa 4-5, lakini jana Nigeria ndo wanatafuta bao la kusawazisha. Kwa hiyo mimi siwezi kuona kama Morocco atakuwa na faida kubwa sana. Kikubwa ni sisi wachezaji wetu watavyojituma pamoja na kocha atavyokuwa ameipanga timu, basi kwa matokeo yote yanaweza katokea ikiwa Morocco, ikiwa ni hapa. Kwa hiyo bado mimi nawapa sana nafasi timu yetu kutokana na hii game ya mwisho, wakicheza kama walivyocheza game ya mwisho, basi uwezo mkubwa wa kupita pale na
Inaweza ikawa ni mbinu ya saikolojia wameitumia hiyo Niger. Kwamba hawa tukiwaleta huku Morocco na tuko na Morocco unaweza kavurugukiwa hivi afu tukatumia kama advantage. Kocha Adolf.
Unajua sisi kwanza Niger wenyewe wameshakuwa wapinzani wetu. Kuna kisasi wanacho na wamekitangaza dhahiri kwamba sisi tutahakikisha Uganda wanashinda, kama unakumbuka.
Ndio. Nakumbuka.
Lakini kwa bahati nzuri sisi tumeshinda na Uganda. Naona. Na yani matokeo kwa bahati nzuri yamekuwa mazuri kwetu kuliko wao. Kwa hiyo kile kisasi hawajakilipa. Sasa wapi watalipa? Nadhani inawezekana wametumia njia hii kutaka kulipa hicho kisasi. Lakini all in all wao wanataka msaada wa kaka, sio wao wao. Unaona? Wao wenyewe tutakutana nao, tutapambana nao. Naona tutapambana nao na tutacheza nao kama alivyosema Dua, mpira wa sasa hivi hauna ugenini na nyumbani. Ugenini ni pale na nyumbani ni pale mahali kwenye miraba ambapo mnakutana. Mkikutana kiwanjani, aliyekuwa mzuri, mwenye timu nzuri ndio yuko ugenini na yuko nyumbani, si ndio? Sasa ukiangalia kucheza na Morocco au kwa sababu gani wanaenda pale, inawezekana wanataka kutupiga mande labda. Lakini pia inawezekana kuwa wao wameona urahisi kama ambao amesema pia Ken kwamba wachezaji wao ni rahisi kufika pale kuliko sehemu zingine. Unaona? Lakini hata na sisi kwetu pia tuko tayari. Naona ni timu ambayo imejitayarisha, na kwa hilo serikali pia wameliona, mama ameliona hilo, ameona bora tu vijana waende kwa njia hiyo na warudi kwa njia hiyo kuliko kutumia hizi flight zingine ambazo zingetuchelewesha kufika huko na kukosa ile adaptation, si ndio? Lakini kusema kweli, kwa maana yangu mimi ninavyofikiria ni kwamba bado wanataka kushindana na sisi katika mazingira yale ya ushindani ambao wanaona kama hatukuwafunga sahihi.
Kwenye ile kufuzu ya AFCON.
Aha, unaona. Sasa kwa hiyo wanatuweka katika mazingira hayo, lakini mimi naamini tuna timu nzuri, tuna timu ambayo hilo wanalijua, na hilo kwa sababu mnalijua, mimi sioni kama kuna matatizo. Ni kujitayarisha tu, kupambana na kuona kwamba huo ndio wajibu, lazima iwe hivyo. Na kwa sasa hivi tulipo, Tanzania ilipo sasa hivi kwenye soka na jinsi walivyo, lazima upinzani utakuwepo, kwa sababu tumeshakuwa tishio yani, si ndio? Kwa nyingine ni threat kwa timu zingine, si ndio? Kwa hiyo lazima inakuwa hivyo. Sasa ninachokiona mimi ni kwamba ndio jinsi ya kupambana, na lazima upambane na hali hiyo ili uwe mshindani.
Ndo unakuwa.
Unapokuwa lazima upambane na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi naona nayafurahia pia kwa sababu ni challenge kwetu pia.
Okay. Kwa kikosi chetu Ken, ulivyokiona kilivyoitwa na Niger, mimi siamini kama wamebadilika sana ndani ya mwaka mmoja. Wanaweza kuwa wamebadilika maeneo machache, lakini siamini kwamba Niger wamebadilika sana tofauti na wale ambao tuliwafunga kwao tukapata sare nao hapa kwetu. Uzito bado Tanzania anaingia kama favorite wa mchezo kwako?
Mimi naamini mwalimu wetu anaendelea kuimarisha timu yake kwa kuita wachezaji ambao wanazidi kujiboresha, kwa maana ya kwamba ukiangalia kiufundi kabisa wanasogea kwenye mambo kadhaa kidogo kidogo kila siku, na hiyo inamletea urahisi yeye wa kutengeneza squad ambayo anaamini itapambana na timu pinzani inayofuata kulingana na mahitaji. Niliona jinsi gani ambavyo alicheza ile mechi ya Algeria na wachezaji aliowatumia, Na namna ambavyo walikuwa na discipline ya kucheza mwanzo mpaka mwisho kwa utulivu mkubwa sana. Mkubwa sana, ukiondoa dakika chache kidogo za muda ambao aliingia Sop, nadhani. Aliingia Sop alafu akaenda kuzingatia nadhani kitu tofauti. Baadaye ikabidi mwalimu amtoe tena amuingize mtu mwingine ambaye alienda, watu waliona, hawakumuona Himid Mao kama alienda kucheza kugusa mpira mara nyingi. Lakini alikaa katika eneo ambalo lilifanya sasa timu yetu iwe salama, kwa sababu ile mipira ambayo ilikuwa inatusumbua haikupita tena eneo lile. Kwa hiyo baada ya pale kukawa na usalama na sisi tukawa vizuri kuweza kujizuia mwanzo mwisho. Kwa hiyo nadhani baada anachukua watu wale ambao yeye anaamini mwalimu ya kwamba hawa ukiwaambia wafanye kitu fulani wataenda watafanya. Kwa sababu mimi naamini mchezaji mzuri ni yule ambaye anacheza kulingana na mwalimu au timu inavyotaka. Yaani kutekeleza yale majukumu ambayo wewe unatakiwa kuyafanya, ndio hapo ubora wako unakuja. Unayafanyaje pale mtu mwingine apende ni issue nyingine. Na ukumbuke kwamba tuko kwenye michuano hii ya kama mtoano tu. Kwa hiyo kunahitajika umakini mkubwa wa namna ya kucheza mechi na hasa hizi za ugenini, ambapo mimi naamini ya kuwa kwa kutumia squad ambayo mwalimu ameichukua na kama unavyosema Niger pengine hawana mabadiliko makubwa sana, tunaweza tukafanya kitu kizuri katika mechi ya leo.
Dua, kwenye mchezo huu wachezaji wanataka kuzingatia nini mnapokuwa mko away na mnajua kikubwa hapa point?
Mnapokuwa mko away, kikubwa mbinu na kuzingatia yale ambayo kocha anasema. Unajua mechi za away zinakuwa zina utofauti mdogo tu katika uchezaji. Na hasa mechi hizi kama alivyotoka kusema Kenny, ni mechi ambazo huwezi kusema utapata muda labda mrudiane kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo mbinu ndio huwa inatumika sana. Kwa mfano kocha mwenyewe atavyoamua jinsi ya kupanga timu yake. Unaweza ukakuta mtu kama Novatus leo ukamkuta hayupo pembeni, ukamkuta yuko mbele,
Inacheza 6 pale.
Yuko kwenye namba 6. Kwa maana hiyo leo ana uwezo wa kusaidia kurudi nyuma na kwenda mbele. Mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote. Na ndio maana katika mechi kama hizi nakwambia kimbinu, unaweza ukakuta wale watu wakati wote ni midfield ambao wanao uwezo wa kuzuia nyuma na kwenda mbele na kukaba.
Midfield na kukaba.
Kwa hiyo mbinu ndio zaidi kuliko ni kufurahisha watu yani.
Okay. Mbinu zinakuwa zaidi. Teacher Adolf, kwenye ratiba kama hii unacheza tarehe 18 na 21, alafu ni hiyo distance sasa Morocco Tanzania, yaani unacheza Jumamosi alafu unacheza Jumanne, mechi moja Morocco, nyingine unacheza, unaanza ugenini, lakini hiyo ya nyumbani bado unakutana na giant wa Afrika ambaye kacheza semifinal World Cup. Hiyo kwa ukijivika ule ualimu ni ngumu kiasi gani?
Na inategemea recovery, unajua. Mimi najua kabisa kwamba kwanza hii game ya leo inataka tactical discipline yani. Wanaingia na mbinu ambayo nidhamu yake kubwa sana, si ndio? Lakini tahadhari pia kubwa wanachukua kwa wachezaji walionao, jinsi gani watu watawatumia na nani atatumika vipi, ili pia kuwe akiba kwa ajili ya game ijayo. Sababu zote game ni muhimu. Game zote kwetu ni muhimu. Tunahitaji kushinda kule na tunahitaji pia kuja kushinda hapa. Kwa hiyo nakuja kukuta muunganisho na uwezo wa wachezaji tulionao na wachezaji waliochaguliwa, kusema kweli wanaweza kucheza hizi game. Ingawa ni ngumu. Kuna masaa machache sana. Unajua kuna hata kama hakuna maumivu, hakuna nini, lakini kuna machovu, kuna ule uchovu. Kwenye game kama hizi kuna machovu. Kwa hiyo ile recovery ina muda wake. Lakini hapo hebu fikiria, game ikisha mnaingia kwenye ndege mnarudi. Bado yani recovery watakuja kuifanyia hapa kwenye ile siku ambayo itapatikana. Siku, sisemi masiku, ni siku yani, si ndio?
Siku ya.
Kwa hiyo inataka uangalifu sana, inataka atumie wachezaji wengi, na nadhani kocha atatumia wachezaji wengi kwenye hii game ya leo. Naona wachezaji wengi kwa maana gani? Ina maana wale ambao game ikiwa nzuri kwetu, kama game inaturuhusu unaona kupumzisha baadhi ya watu kwa ajili ya game ijayo, mimi nadhani atafanya hivyo. Na pia kama Kama ikiwa haituruhusu basi atakuwa anafikiria pia ya game ya hapa, maanake hizi game ziko karibu sana na zote ni ngumu. Unaona? Lakini kwa sababu ni national team, national team siku zote inachagua wachezaji bora wale ambao nao nadhani ana wachezaji bora ambao wanaweza kuwatumia vizuri kwenye hizi mechi zote mbili. Unaona? Mimi sidhani kama kuna tishio sana, isipokuwa kweli recovery hapa kidogo ina shida. Unamaliza game unasafiri, ni ngumu, lakini inatokea sana kwenye timu zingine, kwenye mara nyingine inatokea hivyo. Hata hapa nyumbani kwenye ligi ya kawaida huwa inatokea hivyo, sio? Kwa hiyo ni mambo ya kawaida na ni kitu ambacho nadhani kimeshaingia kwenye akili ya timu nzima, yani watu wa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, kila mtu. Na ndio maana nadhani serikali imetoa ndege.
Ndege.
Mimi nadhani tutafanya vizuri, tunafanya vizuri.
Hapo hapo kwenye swala la tarehe 18 na 21 linaingia kwenye swala la ratiba. Kumradhi. CAF anatoa ile ratiba, anasema tarehe 18 Niger na Tanzania Morocco. Kwa 19 kusafiri, mazoezi tarehe 20, tarehe 21 mechi. Lakini hapo hapo kuna ratiba ya vilabu. Tarehe 24 mechi za vilabu. Hii ratiba Ken, tukianza na Ken, kwa namna unavyoiona kwamba mchezaji kacheza tarehe 18 Morocco, tarehe 21 Tanzania. Kwa mfano kama yuko Yanga tarehe 24 Algeria. Hii kwenye ratiba hapa CAF wewe umeelewa? Mimi binafsi kama sijaelewa vizuri. Na duration ya mechi moja na nyingine imekuwa finyu.
Issue hapo ukweli kabisa ni kama kuna tatizo. Imekaaje? Nadhani na hii michuano hii ya AFL iliyoisha hii na yenyewe kama imechangia fulani
Okay.
kujaribu ku banabana tarehe za michuano mingine ili ile iende iishe, alafu mambo mengine yaende. Sidhani kama hii itakuja itajirudia hii, kwa sababu ukiona hata timu ya taifa ile ya JKT naona na yenyewe imeathirika kinamna hiyo.
Ya wanawake.
Kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kwenye uwakilishi wa klabu, wengine hao hao tena wanatakiwa uwakilishi wa timu ya taifa, kiasi kwamba nadhani kama taifa tukaamua kwamba huku tutoke tuende huku.
National team.
Ukiangalia miundombinu ya michezo hii ya vilabu ya timu za taifa alafu kurudia tena kwenye vilabu, kuna sehemu moja pia kutakuwa na anguko hapo bila shaka. Wapi sijui, lakini kwa vyote kutakuwa na anguko kwa sababu yani kwa mfano timu ya taifa inacheza leo alafu inakuja, bahati nzuri tunarudi direct after match, tunakuja tunacheza hapa. Ina maana kutakuwa na masaa kadhaa ya kufanya recovering, kila kitu kitaenda haraka haraka, hakuna time. Alafu Jumanne tutakuwa na kazi hapa, na kazi ya hapa ni ngumu na muhimu kuliko hii ambayo tunaenda huko, kwa sababu ya kama walivyosema mwalimu hapo, ya mpinzani, aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye, alafu tuko nyumbani hapa. Kwa vyovyote vile hatutataka kujiangusha. Alafu kuna wachezaji hao hao tena wanatakiwa watoke hapo waende kwenye vilabu vyao na kafu wao wao.
Vilabu vyao kwenye ratiba hiyo hiyo ya CAF hao hao.
Nafikiri kuna tatizo ambalo sio kitu cha kawaida, kama najua watakuwa wameliona alafu wameshindwa namna ya kufanya. Kwa hiyo ni vile tu hawawezi kuomba msamaha lakini wangeweza, wangeomba msamaha, jamani, hapa family life, acha tufunike kombe mwanaharamu apite, lakini mwakani tutajirekebisha. Nadhani ni kitu ambayo haitajirudia. Kama ingekuwa mnacheza katika nchi karibu karibu, mimi nadhani isingekuwa shida sana, kwa sababu mpira wa sasa hivi ndio uko hivyo. Tunaona ya kwamba kuna mechi unacheza Juma, hata ratiba yetu ya ligi hapa unacheza labda Jumatano alafu unacheza Jumapili.
Jumatano, Jumamosi.
Naona Yanga wacheza Jumapili na Simba, Jumatano wakacheza Tanga.
Unaona? Na Tanga kama unaenda na ndege baada ya mechi ya Dar es Salaam inakuwa rahisi zaidi kuliko kwenda na basi. Sasa inategemea klabu gani inafanya hivyo, alafu uwezo wake ukoje. Kwa hiyo kuna huo ugumu, na ugumu hasa huko kwenye wanasema fatiki, na ndipo hapo wale walimu wa mazoezi ya viungo na vyakula wanapohusika.
Okay. Dua, kwa upande wako unaona kwa mchezaji una siku moja moja tu ya kupumzika kati ya mechi na mechi, kwa sababu wakicheza tarehe 18 wanasafiri tarehe 29. Kwa hiyo siku ya kupumzika, maana 29 uko angani, huwezi kusema umepumzika. Utapumzika tarehe 20 alafu 21 una mechi na Morocco. Na kama uko kwenye klabu yako, kwa mfano mathalan nimetolea mfano Yanga kwa sababu wanaanzia away. Kama watapata ndege ya serikali ya moja kwa moja, wakisafiri tarehe 21 wataenda Dubai, 22 ndo muunganisha Algeria, tarehe 23 labda ndo recovery, 24 mechi.
Mimi naweza kusema CAF itabidi wakae wapange kalenda yao vizuri, kwa sababu mchezaji ni binadamu. Huu mwili una masaa yake ya kutakiwa upumzike ili urudi tena kurecover na kuingia kwenye game. La sivyo itafikia hatua wakaona wachezaji, mtu baada anapigiwa pasi kasimama dakika 15 nzima humuoni mchezaji pale uwanjani. Unakuja kumuona labda karibuni kipindi cha pili kinakaribia kuisha. Ile yote kutokana na uchovu wa mwili, kwa sababu mechi zenyewe ni ngumu kusema kweli. Leo sisi hatuwezi kukubali timu yetu ya taifa ije hapo inacheza kwa Mkapa alafu wachezaji wacheze ile kurecover kwa ajili ya kuzuia mechi hii tusicheze tough, kwa sababu kesho kutwa labda kuna mechi nyingine, au mchezaji anafikiria bora hapa niibie kwenye timu ya taifa afu nisubiri nikaende kuchezea klabu yangu Simba au Yanga. Kwa hiyo inabidi CAF wakae tena watizame kalenda yao. Na hiyo yote mimi naona iliyosababisha ni haya mashindano ambayo yaliingia hapa katikati. Mashindano ambayo yalitakiwa kuchezwa Ulaya lakini hayakufanyika kule. Kwa hiyo huku wakaja kama kujaribu itakuwaje. Kwa hiyo nadhani baada ya mashindano haya kuisha, CAF itabidi wakae wapange tena vizuri kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kwa sababu haiwezekani mchezaji ucheze leo upumzike siku moja. Na hiyo siku sio umepumzika, bado upo katika safari. Sasa piga hesabu leo wanacheza tarehe 20 ngapi hapa na Morocco.
21
Wachezaji wa Yanga wanatakiwa wao wameshafika, wanaenda kuchezea
Algeria.
Algeria.
Algeria. Hem, niambie, Algeria sio Rwanda, kwa sema masaa mawili ushafika hapo. Ni masaa tena kwa ndege ya kukodi, kama ndo mtaamua kuondoka na ndege yenu. Lakini kama mnasema mnapita transit sio Ethiopia, mtoke Ethiopia muende si wapi, yani hiyo ni kazi sana. Kwa hiyo kiuchezaji mimi nasema haijakaa vizuri kwa wachezaji.
Adolfo, kiualimu sasa, wewe ndo mwalimu, wachezaji ndo wa kwako kwa hii michezo mitatu, maana wengi wako kwenye vilabu ambavyo pia vinawakilisha nchi.
Kwa timu ya taifa kidogo kuna akiba ya wachezaji, kuna ziada ya wachezaji au kuna uzuri wa wachezaji wanaofanana uwezo, kwa sababu ni mkusanyiko wa wachezaji wengi ambao wachezaji bora. Lakini kwa klabu ni ngumu, naona, kwa sababu una wachezaji idadi fulani tu ambayo wengine ni bora lakini sio kama wengine bora, naona. Alafu yale masaa ya kupumzika nadhani ni 72 kama sikosei, masaa 72 hayapo. Wewe ukiangalia hapo huyaoni, hayapo kabisa, hayapo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ile recovery haipatikani, na asikwambie mtu kwenye mchezo wa mpira ukimaliza, hata kama ulikuwa hujaumia mahali popote, hata kama kipele, lakini unahitaji kupumzika. Game hizi ni ngumu sana, sio game rahisi. Naona sasa kuna zile game ambazo wachezaji wamepigwa, mwingine anacheza lakini ana maumivu, amepata jeraha, amepata knock labda, si ndio nini, hiyo lazima inatokea kwenye game, si ndio? Sasa ile recovery au jinsi ya kutibia hayo migongano hiyo midogo midogo nini nini, na yenyewe nayo pia inataka muda. Alafu kwa sasa hivi nadhani hata sisi wa Tanzania tunaweza, wachezaji wanaweza kupata hayo mapumziko sahihi, unaona. Lakini kwa zamani ingekuwa ngumu. Lakini sasa tatizo ni kwamba bado kuna fatigue.
Kuna fatigue, kuna mambo ya usafiri, kuna mambo ya kuja nini, alafu kuna marekebisho. Game hazifanani. Ukicheza na Niger ni tofauti kuja kucheza na nani na Morocco.
Morocco
Alafu pia ukitoka kucheza na Morocco, hawa watakaotoka hapa wanaenda kutana na kitu kingine kwenye club zao kucheza mechi za club zao. Unaona kuta kuna msongamano hapa, kuna kipindi kidogo sana cha kufanya hivi, lakini kwa sababu ya akiba kubwa ya wachezaji ambayo national team wanayo, kwenye national team mimi sina matatizo, sababu wote waliochaguliwa lazima wanaweza kucheza. Inategemea game ikoje na maagizo ambayo wapo. Naona. Lakini kwenye club kidogo shida.
Kutoka tarehe 18 pale mpaka tarehe 24 ambao anacheza Yanga, kama ni wiki moja, unatakuwa mchezaji hapo una approaching ya michezo mitatu tofauti katika makocha wawili tofauti.
Yeah.
Yani kuna namna ya kucheza na Niger, sivyo mtakavyocheza na Morocco
Na kocha katika makocha wawili tofauti na uzito wa mechi tofauti.
tofauti. Kiuchezaji inakaje mwalimu? Yani
Inafanana kusema kweli. Mchezaji ambaye anacheza sasa hivi mpira ambaye yuko active anatakiwa awe hivyo kwanza. Unaona? Lakini pia apate muda wa kupumzika. Sababu lazima kuwe na recovery, lazima kuwe na recovery, lazima kuwe na mabadiliko kutoka kwa wachezaji. Kama vile anavyobadilika kutoka kwenye club kwenda kwenye national team, ndio hivyo hivyo abadilike sasa kutoka kwenye national team aende kwenye club. Sasa inategemea games zina uzito gani. Unaweza kukuta hizi games za national team wakati mwingine ni rahisi sana kuliko games za nani za club. Unaona, kwa hiyo inategemea uzito gani anaenda kukutana nao, lakini ni mechi ngumu na muda mdogo.
sasa Dua, kwa upande wako wewe ndo mchezaji, una michezo mitatu ndani ya wiki, yote migumu, yote unawakilisha nchi kwa sababu hata klabu yenyewe inakuwa inawakilisha nchi kwa namna moja au nyingine. Ndani ya wiki moja mechi tatu tough.
Tena swali lako umenikumbusha kuna kipindi rais wa Liberia George Weah tulikuwa tunacheza nao mechi ilikuwa Dar es Salaam hapa.
Ndio. Nakumbuka mechi.
Alafu ana game ya AC Milan na yani derby ya Italy.
Na Inter.
Yule yeye ilikuja ndege special kwa ajili ya mtu huyu.
Mtu mmoja.
Kamaliza game kaipeleka, yani imekuja ndege, ile ndege ina kila kitu. Sasa fikiria mchezaji mmoja kama anaweza kuletewa ndege ambaye akimaliza inamchukua inamrudisha kule. Sasa sisi ambao uwezo wetu labda uko tofauti inakuwaje? Yaani mimi naweza kusema bado narudi tena kwa wachezaji, kurudisha ile recover inakuwa ngumu. Unaweza ukakosa kupata kile unachokitegemea katika game, labda ukamwona mchezaji achezi katika ule uwezo wake, kumbe ule wote ni uchovu. Na ndio maana nakwambia unaweza kukuta mtu kipindi cha pili ukataka kumtoa kipindi cha kwanza, kumbe ni nguvu tu zimepotea kwa muda ule, baadaye akaja kurecover. Kwa hiyo ratiba kusema kweli inabana, na kama alivyosema kocha hapa, kwa upande wa timu ya taifa yani kuna nafuu, kwa sababu ukishachaguliwa timu ya taifa ujue wewe una uwezo fulani ambao kama alikuwa nao mwenzako.
kuna nafuu.
Lakini kwa klabu, kwa hesabu ya haraka haraka tupige hesabu katika timu ya taifa wachezaji wa Yanga wako wangapi?
Kwa sita na kwa Tanzania wako sita.
Wapo sita. Wako sita.
Ukiacha walioenda kwenye nchi nyingine.
Ndio tunapiga na hesabu nao walikuwa kwenye nchi nyingine. Kwa Tanzania tu peke yake wako sita. Kwa maana wale wachezaji sita. Na katika timu ya Yanga hao mimi naweza kusema katika first 11 wanaanza hao. Sasa unategemea nini katika hiyo performance yao ambao wanaenda kucheza huko? Kwa siku hii moja ambayo amefika pale, tena ni siku ambayo sio ya kusema mnafanya mazoezi. Mtakwenda uwanjani mgonge gonge dakika 2-3 mmemaliza. Kwa maana hiyo timu sasa hivi inatakiwa yani zifanye kazi katika usajili.
Okay, tumalizie pengine na ushauri kwa wachezaji. Najua wengi wanafuatilia mitandaoni na watapata hizi klipu, lakini pia na kwa mashabiki wetu, maana sisi mashabiki wetu wanataka kushinda tu peke yako. Tukianza Kenny, wachezaji, neno lako pengine na kwa mashabiki wa Tanzania ambao expectations zao zinakuwaga juu kuliko wakati mwingine uhalisia.
Mimi kwanza ningeanza na mashabiki. Mashabiki kama unavyosema wanafuatilia kama basi waelewe haya ambayo tunayazungumza yapo kwa wachezaji wetu, aidha wa timu ya taifa, aidha wa vilabu, yanawakuta.
Na kipindi hiki naona kama imekuwa maalum sana tofauti na miaka yote, lakini hapo nyuma kidogo mchezaji kucheza labda ndani ya siku 12 kucheza mechi tatu ndio kukua kwenyewe, kwa sababu hata kimataifa ili ukue unatakiwa ucheze mechi nyingi kwa mwaka, ambapo sisi bado tuko chini kabisa kulinganisha na nchi za wenzetu huko, kiachilia mbali Ulaya. Kwa wachezaji waishi kama professional vile mchezaji ambavyo anatakikana kuwa, kwa sababu kama huwezi kuwa mwenyewe kiafya vizuri na kiakili, ukiondoa maumivu ambayo utakuwa umeyapata, unatakikana utumike kwa asilimia zile zile katika kila mechi. Na hilo sio jambo la kushangaza. Ukienda timu ya taifa watu wanataraji kuona kiwango kile kile, ukienda kwenye klabu na kwenye kile kile kiwango kile kile. Ukiondoa haya masuala ya kwamba umesafiri kwa muda mfupi, umbali mrefu, sasa umechoka, fatiki na nini, mimi naamini ya kwamba wataalamu wapo sasa hivi. Namna ambavyo tunakuwa kwa kuona kiwango kizuri kiwanjani kunahusisha pia wataalamu ambao wanahusiana na masuala ya kujenga timu, kwa maana miili wachezaji. Hiyo vile vile ni pamoja na wataalamu wa chakula. Na ili uwe una nguvu ya kuweza kucheza mechi kila siku vizuri, mchezaji anatakiwa ajue kwamba anatakiwa akae vipi, aishi vipi, apumzike vipi, afuate diet kulingana na wataalamu wanavyosema. Mwisho wa siku ukiwa na dhamira kabisa ya kwamba mimi nataka kufanikiwa,
Ndio.
itakupeleka tu kwenye mafanikio.
Utafika pale unapotaka. Dua kwa kumalizia kwa upande wako, una neno lolote kwa mashabiki au kwa wachezaji?
Mimi sana nitakuwa niko kwa wachezaji. Kwa wachezaji nikiweza kusema kwanza kikubwa kwanza tumshirikishe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa sababu unapotaka jambo lako kwanza unamweka Mungu mbele, alafu mengine anakuja nyuma. Wao watapokuwa wanakwenda kucheza hii game kuanzia ya leo mpaka na hiyo ya Morocco, wajue nyuma yao wana deni.
Ndio.
Na deni hilo ndio linakuja kuingia kwa mashabiki, kila aina ya Mtanzania. Watu takribani milioni 60 au 62 inavyosemekana sasa hivi, wajue wako nyuma yao.
Sawa.
Kwa hiyo ukishaondoka na picha ile afu kaingia pale uwanjani, haina haja ya kocha kuambia ufanye nini.
Ndio.
Utajua mwenyewe unatakiwa ufanye nini.
Sawa sawa. Kocha, muda umenikimbia hapa, nikupe nusu dakika.
Haya, unajua umeshanunuliwa peni, umeshapewa rula, umeshapewa uniform, umeshapewa chakula, unaona, umetumwa na mzazi wako, unaona, enda kasome.
Ndio. Asome.
Wajibu wako kusoma.
Sawa.
Na wajibu wako si kusoma tu kaa darasani kusoma, hapana, kupata majibu mazuri. Sasa wachezaji wetu wameshapewa kila kitu, wameshatumwa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo ni wajibu wao kutuhakikishia kwamba sisi tuna shinda na tunataka kushinda. Tuwaombee wafanye vizuri na wawe na akili timamu, kwa sababu sasa hivi hawana jinsi. Kama alivyosema Kenny hapa kwamba sasa hivi kuna kila kitu, yani watu wa misuli, watu wa nini, watu wa akili, watu wa nini, wa kuwatayarisha ili wacheze game nyingine. Inabidi lazima wajitayarishe na tuwaombee kheri washinde, lakini wako kwenye fatigue.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.